Martha Wangari Karua alizaliwa mnamo Septemba 22 mwaka 1957, mtoto wa pili katika familia ya watoto 8 huko Kirinyaga, mkoa wa Kati wa Kenya. Karua alianza tasnia yake ya wanasheria mnamo mwaka 1981 kama hakimu kabla ya kuingilia mazoezi ya kibinafsi kati ya mwaka 1990 na mwaka 2002. Karua alikuwa miongoni mwa wanachama ambao walikuwa kipaumbele katika harakati za kisiasa za upinzani zilizofanikiwa kuanzisha tena demokrasia ya vyama vingi nchini mapema ya miaka ya 90. Mwaka wa 1992 Karua aliingia siasa kikamilifu na ni mwaka huo huo alinyakua kiti cha ubunge wa Gichugu kwa tikiti ya chama cha Democratic Party DP na kuwa mwanamke wa kwanza mwanasheria kuchaguliwa kwa umaarufu nchini. Mwaka wa 2001 Juni, Karua alishangaza taifa baada ya kusimama na kuondoka katika mkutano wa hadhara mbele ya aliyekuwa rais hayati Daniel Toroitich arap Moi kwa kile alichokitaja kama kunyimwa nafasi ya kuhutubia hadhara. Mkwaruzano wake na Rais Moi ulianza mbeleni alipokuwa katika harakati zake za wanasheria. Karua aligonga vichwa vya habari haswa kwa kuwakilisha Koigi wa Wamwere aliyekuwa na kesi ya uhaini na marehemu Mheshimiwa Mirugi Kariuki. Mwaka wa 2008 Karua aliteuliwa kuongoza serikali katika mazungumzo na upinzani kuhusiana na suala la mgogoro wa kisiasa ulioibuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 uliopelekea maafa na watu kufurushwa makwao. Wakili huyo alifanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007 na hatimaye katika serikali iliyoundwa baada ya mazungumzo. Wawili hao walikuja kutofautiana baada za kesi za ICC. Tofauti zao zilikita mizizi baada ya Karua kumuunga mkono Odinga katika muungano wa NASA. Mwaka wa 2019 Karua alishtaki serikali ya Kenya katika mahakama ya haki ya Afrika Mashariki kwa kile alichokitaja kama kunyimwa haki. Mwishowe, Karua alifidiwa shilingi milioni 2.7. Shughuli iliyokumbwa na changamoto si haba. Hatimaye muungano wa Azimio umemtangaza mgombea mwenza wa kike. Swala kuu la iwapo Martha Karua ataweka historia kama naibu wa rais wa kwanza wa kike nchini likingoja kutatuliwa baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Letina Lemayan, runinga ya K24, Nairobi.